At Pau Kirobi. Kiongozi wa Bunge la Mwananchi Francis Owino ametoa wito kwa serikali kuhakikisha usalama wa naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua. Owino amesema kwamba Gachagua ni shahidi muhimu katika kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya Afrika ya Mashariki kuhusu mauaji ya mwandamanaji wa Gen Z wakati wa maandamano kupinga mswada wa sheria ya fedha. Akizungumza mjini Nyahururu katika kaunti ya Laikipia mbele ya umati uliokuwa umezuia msafara wake na kumtaka awahutubie, Owino alielezea masikitiko yake kuhusu namna Gachagua anavyotendewa. Pia alimhimiza Rais William Ruto kuingilia kati ili kulinda usalama wa naibu wake na kuhakikisha sheria inafuata mkondo wake bila ushawishi wa kisiasa.
Nataka kuambieni leo vyenye mmekuja mkanisimamisha hapa niwaongeleshe, hope yenyu iko. Na nataka pia kuambia hao watu wenye wanakaa chini wanapangia wengine, tutapigana hadi mwisho juu hii Kenya ni yetu sisi wote. Na pia nataka kusema hivi, Rigathi Gachagua arudishiwe security wake kwa sababu tunategemea Rigathi Gachagua kwenda kutestify kwa koti ya East African Court of Justice kule Tanzania. Ndio wale watu wenye walikuwa na demonstrate, wale watu wenye waliuliwa, wale watu wenye walibomolewa manyumba, wenye walipigwa marisasi, wenye walipigwa na polisi waweze kupata justice. Na ndio maana nawaambieni leo watu wa Nyahururu, sasa zenye tunapigana kule Nairobi, si ati tumewasahau, tuko na nyinyi kabisa. Mkae mkijua nawapenda nyinyi nyote na tuko pamoja, na Mungu awabariki.
Tukiachana na hayo, waziri wa elimu Julius Migos amezindua usambazaji wa vitabu vya darasa la